إن الحمد لله نحمده تعالى ونستغفره ونستعينه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. إنه من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا صلى الله عليه وسلم عبده ورسوله وصفيه من خلقه وخليله. أشهد أنه بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة، وكشف الله به الغمة، وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين، وتركنا على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك، فصلوات ربي وتسليماته عليه. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم علمني ما جهلت وذكرني ما نسيت برحمتك يا أرحم الراحمين. أما بعد، إخوة الإسلام والإيمان، أحباب رسول الله، أوصيكم وإياي بتقوى الله جل في علاه. إذا المرء لم يلبس ثيابا من التقى تقلب عريانا ولو كان كاسيا. وخير لباس المرء طاعة ربه، ولا خير في من كان لله عاصيا. Ndugu zangu Waislamu, wapenzi na wafuasi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ninakuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu kumcha Allah jalla fi ula, na tufahamu ya kwamba ikiwa mwana wa Adam hakuwa tayari kuvaa vazi la uchamungu, basi hubadilika kuwa uchi hata kama amevaa mavazi. Na vazi bora kwa mtu ni kile kitendo cha kumcha na kumtii Mola wake. Na siku zote hakuna kheri kwa yoyote yule aliyekuwa tayari kumkera na kumudhi na kumuasi Mola wake. Ikhwata al-Islami wal-iman, inna mawdu'a khutbatina al-yawm عنوانها يقول: صيام الستة دليل على قبول صيام رمضان. Anwani ya khutba yetu ya leo, kichwa chake cha habari kinatuambia siyamu sita dalilun ala qabuli siyami Ramadan. Kufunga sita ni dalili ya kupokelewa kwa Ramadhani yako. Naam, anayefunga sita ni dalili miongoni mwa dalili zinazojulisha ya kwamba Ramadhani yake imekubaliwa. Hii ndiyo anwani ya khutba yetu ya leo, na anwani ya khutba nimeiegemeza kwa kauli katika akwali za wanawachuoni wa kisalafu.
Mmoja katika wema waliopita hivi ndivyo alivyosema. Ndugu zangu Waislamu, alhamdulillah, hivi punde tumekwisha toka ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan. Tunapaswa kumshukuru Allah juu ya neema ya Uislamu na juu ya neema ya iman na juu ya neema ya Qur'an na juu ya neema ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam na juu ya neema ya Ramadhan. Allah subhanahu wa ta'ala katika suratul Baqara ametuambia walitukmilu al-idda walitukabbiru Allah ala ma hadakum wala'allakum tashkurun, na ili mupate kutimiza idadi ya masiku ya Ramadhan na mupate kumtukuza Allah kuleta takbira, lakini pia mupate kumshukuru Allah jalla fi ula. Naam, ni wachache katika sisi tunamshukuru Allah juu ya neema kuu ya Uislamu. Akbaru ni'ma an'amaha Allahu alayna nahnu ummata al-Islam hiya ni'matu al-Islam wal-iman. Neema kubwa kabisa ambayo Allah amekuneemesha wewe Muislamu na amenineemesha mimi Muislamu na Waislamu wote kwa ujumla ni neema ya Uislamu na neema ya iman. Wengi wetu leo ili aamini ya kuwa Allah amempa neema, sharti lazima mpe pesa, sharti lazima mpe dunia, ndiyo yeye anaamini kwamba Allah amenipendelea. Lakini ukae ukifahamu ya kuwa kitendo cha wewe kuwa Muislamu, Allah amekufanya ihsani kubwa. Unamwabudu Allah peke yake, haumwabudu ng'ombe, haumwabudu mzimu, haumwabudu Yesu, haumwabudu yoyote zaidi ya Allah jalla fi ula. Allah subhanahu wa ta'ala anamwambia Nabii Daud alayhi salam katika suratu Saba, i'malu ala Dauda shukra wa qalilun min ibadiya shakur, enyi familia ya Daud, fanyeni shukrani kumshukuru Allah, wa qalilun min ibadiya shakur, na ni wachache mno katika waja wangu wenye kushukuru. Qur'an inathibitisha ya kuwa wenye kumshukuru Allah juu ya neema mbalimbali alizowajalia ni wachache mno. Ukienda katika suratu Ibrahim, wa idh ta'adhana rabbukum la in shakartum la azidannakum wa la in kafartum inna adhabi la shadid, Mola wenu mlezi amekwisha tangaza ya kuwa mkinishukuru mimi nitakuzidishieni, lakini mkinikufuru mfahamuni ya kuwa adhabu yangu ni kali mno. Tunapaswa kumshukuru Allah kwa neema ya Uislamu, kwa neema ya iman, kwa neema ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, lakini pia kwa neema ya Qur'an na kwa neema ya Ramadhan. Naam, Ramadhan fursa, wal fursatu la tatakarrar. Ramadhani ni fursa ndugu yangu, na fursa si mara nyingi hujirudia. Ramadhan ina uhakika wa kurudi tena mwakani. Mimi na wewe hatuna uhakika kama Ramadhan itatukuta tena mwakani. Namuomba Arrahmanu ala al-arshi istawa, namuomba Arrahmanu alladhi allama al-Quran, mimi na wewe atupe umri mrefu wenye kheri na baraka, atupambe kwa siha na afya, tuweze kuikuta na Ramadhani ijayo hadi Ramadhani 40 50 mbele yetu, tuseme amin. Ikhwata al-Islam wal-iman, ahbab Rasulillah, jaa fi lataif al-ma'arif libni Rajab al-Hanbali, imekuja katika kitabu cha Lataiful Ma'arif cha mwana wa chuoni Ibn Rajab al-Hanbali ukurasa 221 ya kwamba mwana wa chuoni huyu anatuambia inna Allaha idha taqabbala Allah akimtakabalia mja wake tendo lake, amali yake, jema lake, basi atamwafikisha baada ya amali ile kuleta amali nyingine iliyo njema baada ya amali ile. Kwa kauli hii, wengi katika wanawachuoni wamesema utakayemuona anaendeleza mazuri yote aliyokuwa akiyafanya baada ya Ramadhan ni dalili tosha ya kuwa Ramadhani yake imepokelewa. Ukimwona mtu bado anaendelea kusimama qiyamul layl hata baada ya Ramadhan kuondoka, ni dalili kuwa Ramadhani yake imepokelewa. Ukimwona mtu bado anaendelea kutoa sadaka baada ya Ramadhan, ujue ya kuwa Ramadhani yake ni dalili ya kupokelewa. Ukimwona mtu anafanya yote aliyokuwa akiyafanya, akisoma Qur'an tena hata baada ya Ramadhan, ujue ya kuwa ni dalili ya Ramadhani yake kupokelewa. Ukimwona mtu baada ya funga ya Ramadhani kuisha akaendelea kufunga funga ya sita, ujue ya kuwa ni dalili katika dalili zinazojulisha ya kuwa Ramadhani yake imepokelewa. Maneno haya anayasema mmoja katika wanawachuoni waliotangulia katika as-salaf as-salih, mmoja katika wema waliopita: inna Allaha idha taqabbala amala abdin, Allah akimpokelea amali mja wake, waffaqahu li'amalin salihin ba'da, basi humwafikisha tena kufanya amali nyingine iliyo njema baada ya kufanya amali ile. Ama utakayemwona hata sala tano bye bye, utakayemwona qiyamul layl bye bye, utakayemwona kulisha tena ni bye bye, utakayemwona kutoa sadaka tena ni bye bye, ukimwona utakayemwona huruma ihsan tena baada ya Ramadhani ni bye bye, utakayemwona Qur'an hafungui tena ni bye bye, utakayemwona hata funga za sunna ni bye bye, ujue ya kuwa kuna uwezekano amali yake iliyotangulia haijakubaliwa. Haya ni maneno ya Ibn Rajab kama alivyosema katika Lataiful Maarif ukurasa 221. Ikhwata al-Islami wal iman, fama hiya alamatu qabuli al-amali inda Allah, ni yapi basi alama na dalili ya kupokelewa kwa matendo mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala? Wanawachuoni wa Kiislamu wanatuambia ya kuwa kuna viashiria, kuna alama, kuna dalili zinazojulisha kuwa matendo ya watu yamepokelewa au hayajapokelewa. Miongoni mwa alama hizo, min shuruti qabuli al-amali inda Allah at-tauhid, tauhid Allah jalla fi ula, ni kumpwekesha Allah subhanahu wa ta'ala. Naam, ndugu zangu, makanatu at-tauhid, makanatu at-tauhid fi al-ibadat kama kanat at-taharati fi as-salawat. Naam, makanatu at-tauhid fi al-ibadat kama kanat at-taharati fi as-salawat. Nafasi ya tauhid katika ibada zote ni sawa na nafasi ya wudhu katika sala. Idh annahu la salata liman la wudhu'a lahu, kama ambavyo sote tunafahamu ya kuwa hakuna swala kwa asiyekuwa na wudhu, basi tunapaswa sote kufahamu ya kuwa hakuna ibada bila ya tauhid. Katika Suratu Zumar aya nambari 65, Allah anamwambia Mtume Muhammad, tumsalie Mtume Muhammad. Allah anamwambia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, walaqad uhiya ilayka wa ila alladhina min qablik la in ashrakta layahbatanna 'amaluk wa latakunanna min alkhasirin bal illaha fa'bud wa kun min ash-shakirin. Umeletewa wahi Muhammad ya kwamba, na wamepelekewa wale waliokuwa kabla yako ya kwamba ukifanya shirki wewe Muhammad, wa hal yuqal wa hal ma'qul An yushrika Muhammadun bi rabbih? La wallah. Je, yawezekana Muhammad kumshirikisha Mola wake? Haijatokea na haiwezi kutokea. Innahu imamu tauhid, yeye ndo imamu wa tauhid. Lakini Allah anamwambia la in ashrakta, ay anta ya Muhammadu, la yahbatanna amaluk. Muhammad, ukifanya shirki basi ukae ukifahamu matendo yako yote mazuri yatabatilika. Shirki huharibu matendo ya watu, shirki huporomosha matendo ya watu, na mshirikina hawezi kukubaliwa matendo yake mpaka atubie na aache shirki na arudi katika tauhid. Naam, hii ni alama ya kwanza katika alama za kukubaliwa kwa matendo ya waja. Min alamati qabuli al-amali inda Allah, miongoni mwa alama za kukubaliwa matendo mbele ya Allah, at-taqwa, ucha Mungu. Allah subhanahu wa ta'ala katika suratul Maida aya nambari 27 anasema innama yataqabbalu Allahu minal muttaqin, hakika si vinginevyo Allah huwapokelea wacha Mungu. Nasi tumeletewa funga ili tuweze kufikia daraja la ucha Mungu. Ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam, enyi mlioamini imefaradhishwa juu yenu funga, kama kutiba ala alladhina min qablikum, kama ilivyofaradhishwa kwa wale waliokuwa kabla yenu, la'allakum tattaqun, ili mupate kufikia daraja la ucha Mungu. Na miongoni mwa wale ambao matendo yao yanakubaliwa siku zote na Allah ni wale waliowacha Mungu, kama ilivyokuja katika aya nambari 27 katika suratul Maida. Min alamati qabuli al-amali inda Allah, miongoni mwa alama za kupokelewa matendo ya watu mbele ya Allah, mutaba'atu amali salihi bil amali salih, kufuatisha matendo jema, kufuatisha matendo mema kwa matendo mema. Yani ukimwona mtu ametoka katika ibada kubwa, kisha baada ya hapo akafanya na ibada nyingine, ibada ziko nyingi katika Uislamu, ujue ya kuwa ibada ya kwanza aliyoifanya imepokelewa. Kama ambavyo leo masha Allah tabarakallah, mamia ya Waislamu, mamilioni ya Waislamu baada ya kumalizika kwa Ramadhan, mamilioni wamefunga funga ya sita. Hii ni dalili ya kuonyesha kuwa amali iliyotangulia Allah ameipokea, na ndio maana amekuwafikisha kufanya amali nyingine baada yake. Hivi ndivyo ilivyo ndugu yangu Muislamu. Miongoni mwa alama za kupokelewa kwa matendo ya watu mbele ya Allah, al-ikhlas, ni kuwa na ikhlas. Wama umiru illa liya'budu Allah mukhlisina lahu ad-din hunafaa. Naam, na wala hawakuamrishwa isipokuwa wamwabudu Allah subhanahu wa ta'ala peke yake kwa ikhlasi ya hali ya juu, kwa kumtakasia ibada yake pasina kumshirikisha na yoyote yule. Hawakuamrishwa ila wamwabudu Allah kwa ikhlasi ya hali ya juu. Na katika hadithi ya Umar ibn al-Khattab radiyallahu ta'ala anhu ardah أن النبي صلى الله عليه وسلم يقول إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى. Hakika si vinginevyo, matendo yote hutokana na nia, na hakika kila mtu atalipwa kile alichokinuia. Katika funga ya Ramadhan, kama wapo waliofungwa kwa sababu ya kuona noma, ujue ya kuwa hajapata thawabu mbele ya Allah. Kafunga kwa sababu ataambiwa kobe la mchana, mtu mzima hovyo.
Kama yupo aliyefunga kwa sababu nyumba nzima wamefunga, hana chake mbele ya Allah, hajafunga kwa ajili ya Allah, amefunga kwa sababu hana wa kumpikia chakula nyumba nzima. Matendo hutokana na nia, na nia maana yake ni azimio na kusudio la moyo, na pahala pake siku zote ni moyoni. Mwisho kabisa, ndugu zangu, katika matendo, katika alama za kupokelewa kwa matendo ya watu, almuwafaqatu lima jaa bihi an-nabiy sallallahu alayhi wasallam. Amali unayoifanya haimo ndani ya Qur'an, haimo ndani ya Sunna, hii ni yako na utarejeshewa, kama ilivyokuja katika hadithi ya Bibi Aisha, man amila amalan laysa alayhi amruna fahuwa raddun, yoyote yule atakayefanya amali yoyote ile, iwe nzuri kiasi gani, amali ambayo sikuiamrisha mimi Mtume Muhammad, sikuifundisha mimi Mtume Muhammad, sikuielekeza mimi Mtume Muhammad, amali hiyo anarejeshewa muhusika wake. Kwa hiyo ili amali yako iweze kupokelewa, hakikisha kwamba amali unayoifanya, ibada unayoifanya, taa unayoifanya ina mashiko, ina dalili, imeelekezwa na kufundishwa na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ikhwata al-Islami wal iman, ahbaba Rasulillah, Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam ametuhimiza, ametusisitiza tufunge masiku sita katika mwezi wa Shawwal mara tu Ramadhan itakapokwisha. Al-Imamu Muslim anapokea hadithi hii katika sahihi yake kwa nambari 1164, hadithi ya Abu Ayyub Al-Ansari radiyallahu ta'ala anhu ardah, anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala, ya kwamba mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam amesema, man sama ramadana, atakayefunga Ramadhan, thumma atba'ahu sittan min Shawwal, kisha akaufatisha kwa funga ya siku sita katika mwezi wa Shawwal, kana kasiyami dahar, huyo atalipwa malipo kana kwamba amefunga mwaka mzima. Atakayefunga Ramadhan baada ya kumaliza Ramadhan akaufuatisha akausindikiza kwa masiku sita, funga ya masiku sita katika mwezi wa Shawwal, huyo ataandikiwa thawabu kana kwamba amefunga mwaka mzima. Na hii haina maana ya kuwa Ramadhani tu ikiisha lazima ufunge sita, ingawa Ramadhani ikiisha ukifuatisha haraka kwa sita ni jambo jema sana, na ndio mutabaa itapatikana, kufuatisha, kusindikiza kutapatikana. Lakini ukisema ufunge kila Jumatatu na Alhamis ndani ya siku katika mwezi wa Shawwal, inakubalika kwa sababu Mtume katuambia min, na atakayefuatisha masiku sita min ndani ya mwezi wa Shawwal, sharti funga ya sita uipate ndani ya mwezi wa Shawwal. Ukiamua kufunga mwanzo wake sawa, ukiamua kufunga katikati yake sawa, ukiamua kufunga mwisho wake sawa. Al-amru wasi', Mtume amelifanya jambo kuwa na wasaa na hakutubana lazima tu Ramadhani ikiisha tufuatishe kwa masiku sita ya Shawwal, bali wanawachuoni wamesema mutabaa ni baada ya kuisha umsindikize, umfuatishe. Kwa hiyo wale waliofunga baada ya Ramadhani kuisha na wanaendelea na funga wamefanya jambo jema sana, kwa sababu huna uhakika kama utafika katikati ya Shawwal au mwishoni mwa Shawwal. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillahi rabbil alamin.
وأصلي وأسلم صلاة وتسليما يليقان بمقام أمير الأنبياء وإمام المرسلين، سيدنا ونبينا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. وارحم الله مشايخنا ووالدينا وأمواتنا وأموات المسلمين أجمعين، آمين يا رب العالمين. إخوة الإسلام والإيمان، أحباب رسول الله، ها أنا أعود إليكم أوصيكم وأوصي نفسي المقصرة في حق الله بتقوى الله، وأسأل الله العلي العظيم أن يجعلنا من المتقين، وأن يجعلنا من المخلصين، وأن يجملنا دائما وأبدا بالصحة والعافية، إنه ولي ذلك والقادر عليه. Ndugu zangu Waislamu, wapenzi na wafuasi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ninarudi tena kwenu kwa mara ya pili kukuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu yenye mapungufu chungu nzima katika kutekeleza haki za Mola wangu. Namwomba Allah sote atupambe kwa uchamungu wa hali ya juu. Namwomba Allah sote atupambe kwa ikhlas za hali ya juu. Namwomba Allah sote atuvishe vazi la siha na afya, atuepushe na maradhi yote madogo kwa makubwa, kwani yeye ni mweza juu ya kila kitu. Ikhwata alislami wal iman, ahbaba rasulillah, nataka nihitimishe khutba yangu niseme ya kuwa funga ya sita haina masharti yoyote. Funga ya sita haina masharti yoyote. Sharti ni ufunge masiku sita ndani ya mwezi wa Shawwal. Ama maneno mnayosikia mitaani ya kwamba sita huwezi kufunga mpaka urithishwe na wazee, ni maneno ya mtaani, hayapo katika dini. Sita baba ni mkoba, lazima ukabidhiwe na babu yako. Maneno haya rawahu watu wa mtaani, hayapo katika dini. Sita, ukianza kufunga hutakiwi kuacha. Baba, ukiacha unakufa kabla siku zako. Maneno haya rawahu watu wa mitaani, hayapo katika dini. Sita, haruhusiwi kufunga ila mtu mzima. We kijana bwana, utajizesha kabla siku zako. Maneno haya yamepokelewa na watu wa mitaani, hayapo katika dini yetu tukufu ya Uislamu. Kwa hiyo ndugu zangu, msivunjwe moyo, vijana, watoto, wake kwa waume, jitahidini kufunga masiku sita katika mwezi huu wa Shawwal, ili mbele ya Allah muandikiwe hamjafunga mwezi mmoja, bali mmefunga miezi 12. Na kuna watu wanasema sita ni ngumu sana. Hapana, sita si ngumu. Haiwezekani masiku 30 yawe mepesi kuliko masiku sita. Ni imani ya mtu amekwisha amini ya kuwa sita ni ngumu, na ndio maana sita inakuwa ngumu kwake. Ndugu zangu Waislamu, baada ya kusema hayo, ninaomba sasa kwa heshima na taadhima nikupeni taarifa muhimu sana juu ya maendeleo ya msikiti wetu. Kwa niaba ya kiongozi wetu, shekhe wetu Sheikh Abdul Qadir Al-Ahdal As-Sayyid, na kwa niaba ya taasisi ya Hikma Foundation, leo nataka nitumie fursa hii kukupeni habari njema. Habari njema ni kwamba msikiti wetu huu ambao una miaka mingi sana ukiwa ni msikiti wa kawaida, ulikuwa una hali mbaya sana miaka ya nyuma, umerekebishwa kidogo kidogo na Waislamu mbalimbali mpaka kufikia hapo ulipofikia. Insha Allah, kwa dua zenu na kwa matakwa ya Allah, insha Allah tunakusudia msikiti huu kesho kuuvunja rasmi na kujenga msikiti mkubwa, msikiti mpya tena wa ghorofa, insha Arrahman alladhi allama alquran. Tunaomba radhi sana kwa usumbufu ambao mtaupata kwa namna moja ama nyingine wakati ujenzi huu unaendelea. Ni projekti kubwa Ni ghorofa zaidi ya moja. Kwa sasa siwezi kusema ni ghorofa ngapi, tutajua baadaye, lakini kesho contractor ameomba aje atoe kila kitu, atoe umeme, tutoe mafeni yote, AC, kila kitu kitolewe. Ninajua hawawezi kutoa kwa siku moja, wataweza kutumia labda kesho, kesho kutwa, kadri watakavyojaliwa, lakini ni wajibu wetu kuwaarifu waumini, kwa sababu msikiti hauna mwenyewe, msikiti ni wa Allah jalla fi ula. Sisi ni wasimamizi tulioteuliwa na Allah subhanahu wa ta'ala kuusimamia na kuuendesha. Kwa hivyo ni msikiti mzuri, umekaa katika location nzuri, msikiti una watu wengi mno. Ramadhani hii msikiti huu ulikuwa ukijaa tarawehe, qiyamul layli mpaka nje, masha Allah. Tunaamini utakapokuwa mkubwa na mzuri na wa ghorofa utajaa zaidi, maana wengine wakishaona umejaa huenda wakaenda kuswali katika misikiti mingine. Kwa hiyo wakati msikiti ujenzi unaanza, kuna usumbufu tutaupata kwa namna moja ama nyingine. Mtuombee dua. Haya ni maendeleo, na maendeleo wakati mwingine yanaweza yakaleta kero kwa namna moja ama nyingine. Hatutawaelekeza mkaswali wapi, kwa sababu Muislamu hafundishwi akaswali wapi. Misikiti imejaa, popote pale mnaweza mkaswali kipindi ambacho ujenzi utakuwa umeanza na unaendelea. Jambo la pili, ndugu zangu Waislamu, tunaomba sana dua zenu, tunaomba sana dua zenu. Allah atuwafikishe katika ujenzi huu. Ujenzi una mambo mengi, una mambo mengi sana. Hakuna mwenye guarantee ya kuweza kujenga mwanzo mwisho mpaka Allah subhanahu wa ta'ala akubariki na kuwafikishe. Tutamwomba Sheikh Awad baada ya sala tufanye dua maalum, tumwombe Allah subhanahu wa ta'ala atuwafikishe katika ujenzi wa msikiti wetu huu uweze kuanza salama na umalizike salama salmin. Mwisho kabisa, tunakuombeni sana mtuunge mkono katika maendeleo ya msikiti huu na maendeleo ya Uislamu kwa ujumla. Nikisema hivyo kuunga mkono, sina maana kuomba mchango, nina maana kukutusupport kwa dua, kutusupport kwa namna yote ile. Na ninaomba sana Waislamu, ile kauli iliyoenea mitaani kwamba mtume hakubaliki kwake, ile ni kauli ya kina Abu Jahal. Kuna watu maksudi tu anaweza simkubali shekhe wake kwa sababu tu ni wa mtaani kwake, na anakwambia pashasemwa zamani bana, mtume hakubaliki kwake. Aya gani? Hadithi gani? Ni maneno ya kina Abu Jahal. Na asiyemkubali Mtume Muhammad katika mji wa Makka alikuwa ni Abu Jahal na Abu Lahab, lakini akina Abu Bakar, akina Umar, akina Uthman, akina Ali walimkubali Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtuunge mkono, muiunge mkono taasisi ya Hikma Foundation. Mambo ambayo tunafanya Mwenyezi Mungu mwenyewe anashuhudia ni mambo mazuri, na mwisho wake faida yake inarudi kwenu nyinyi ndugu zangu Waislamu. Tunaomba sana pale tunapowakosea mtusamehe. Sisi wanadamu, inawezekana kuna khatibu yoyote, iwe mimi au Sheikh Awad, yoyote atakaye kutoa khutba kamjeruhi mtu bila kujijua, chukulia tu kwamba ni da'wa, na da'wa ni sawa sawa na Panadol, inakuumiza wewe na inamuumiza hata msemaji ule. Tunaomba tusameheane, tunaomba tuungane mkono, tunaomba tusapotiane hasa kwa dua. Msikiti wetu kesho rasmi utaanza kuvunjwa na utaanza ujenzi rasmi mpya wa msikiti mkubwa. Allahumma ij'al jam'ana hadha jam'an marhuman waj'al tafarruqahu min ba'dihi tafarruqan ma'suman, aslih dhata bainina wa alif baina qulubina. Allahumma yassir, Allahumma yassir, Allahumma yassir lana umurana, yassir lana kulla asir, fa inna taysira kulli asirin alayka yasir. اللهم سهل لنا مما نريد ونجنا مما نخاف بفضلك يا لطيف برحمتك يا أرحم الراحمين. جملنا بالعافية والسلامة، وحققنا بالتقوى والاستقامة، وأعذنا من موجبات الندامة. اللهم إننا نسألك العفو والعافية والمعافاة الدائمة في ديننا ودنيانا وآخرتنا وأنفسنا وأموالنا وأهلنا. استر عوراتنا وآمن روعاتنا، احفظنا جميعا من بين أيدينا ومن خلفنا وعن أيماننا وعن شمائلنا ومن فوقنا، ونعوذ بعظمتك أن نغتال من تحتنا. اللهم صل وسلم على نبيك محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك اللهم على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. أقم الصلاة.